Kwanza ninawashukuru sana ndugu zangu wa Bukoba. Sana. Nawashukuru sana. Na kwa nini nawashukuru? Kwa sababu wameonyesha ushirikiano mkubwa sana kwenye kuruhusu barabara nne zijengwe.
Yeah.
Huu sio mradi wa Hamugembe.
Ndio.
Huu sio mradi wa Bilele. Huu sio mradi wa Rwamishenye. Ni mradi wa jimbo la Bukoba mjini, ni mradi wa mkoa wa Kagera. Kwa mkoa wa Kagera hizi ndo njia nne pekee ambazo za kwanza kujengwa kwa kiwango hiki chenye standard. Na sidhani kama ni za kwanza kujengwa. Sikumbuki kama kuna njia nne yoyote mkoa wa Kagera. Na kama ipo itakuwa ni vile mnaenda na huku mnarudi, katikati kuna maua na nini ambazo sio kwa kiwango hiki. Kwa hiyo ninawashukuru sana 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 wenzangu wana Bukoba na hasa wale wanaoguswa na mradi husika kwenye maeneo yao kwa kuwa na utayari wa kuruhusu mradi utekelezwe. Hata saa hizi nimepita hapo, watu wanaendelea kuondoa nyumba zao walioambiwa bwana bomoa kuanzia hapa, bomoa kuanzia hapa kwa hiari.
Kwa hiari.
Ninawaomba wote watekeleze hiyo azma ya kuhakikisha maendeleo ya mji wetu yanakuja kwa kuondoa yale maeneo ambayo tunatakiwa tupitishe barabara. Mimi niseme hivi, maendeleo yoyote yale yanakuja na gharama yake.
Ndio. Of course.
No sweat, no gain.
No gain.
Ndio.
Yani lazima tutoe jasho ili tuweze kupata.
Tupate, ndio.
Sasa mimi kwa nafasi yangu sipendi mtu aumie. Mimi kwa nafasi yangu sibomoi nyumba ya mtu. Mimi kwa nafasi yangu sifurahii nyumba ya mtu inapoondolewa kwenye maeneo husika. Lakini kwa sababu ya maendeleo makubwa, wale waliolipwa fidia walilipwa kwa sababu serikali iliona wanastahili. Wale ambao wameambiwa hawatalipwa lakini bado wananchi wanaendelea kubomoa maeneo yao, ninawashukuru na kuwapongeza, na naomba watu wote tuiruhusu barabara kwa nia moja na kwa roho nyeupe ijengwe, na ninawashukuru sana ndugu zangu wa hapo. Sasa wengine wanalalamika bwana Byabato amekimbia, hataki kuja kutupa pole na nini. Pole ya kwanza ndio hii naitoa. Kwamba pole kwa wale wote ambao wamepitiwa na mradi, lakini nawapa pongezi ya ushujaa wa kuupisha mradi ili uweze kutekelezeka.
Ndio.
Pole ya pili nitapita kwa wakati wangu peke yangu kimya kimya, niwasalimie na nijue tunaweza tukasaidiana vipi kwenye mahitaji ambayo wanayo wanaona hayajakaa sawa. Lakini kwenye siasa hizi tunazozifanya, kwenye maendeleo tunayoyafanya, mbinu za ufanikishaji ziko mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo wasinione nimewatupa, wasinione siwapendi, wasinione nimewachukulia poa. Hapana. Yako mambo mengine Mwenyezi Mungu na anayejua ninayoyapitia.